Tumepanga na huyu George tukasikilizana. Mimi mnakumbuka wakati ya mafuriko nilienda pale hapo kwa jeshi na nikatetea watu wa Mwihoko wakati ile ukuta ilibomoka huko, karibu tufurikiwe na maji. Nikaenda nikateta huko, wakaturuhusu tukakata mtaro kutoka huko kwa jeshi mpaka mtoni. Alafu tukasikizana na hao watu ya kwamba wanipe nafasi niingie hapo ndani niwachimbulie mahali wanataka kuchimba dam, na mimi nitoe hiyo murram yote iko hapo na mawe nitengeneze, nikuje niwaundie barabara. So sasa tumepanga na huyu George kwa wiki 2 nitarudi hapa, aingie kule ndani, tupange na hiyo watu ya jeshi, nilete matinga yangu tuchimbue, tuwatengenezee hao, na sisi tukuje tutengeneze barabara zenu. Kwa hivyo hapa mimi sitoki, ama mnataka nitoke jameni? Yaani mimi nimewachosha ama sijawachosha? Tuko pamoja. Mapenzi yamefifia ama hayajafifia? Mapenzi bado iko strong kati yetu na nyinyi. Kwa hivyo sasa nataka niwaambie ya kwamba hata sitamaliza hiyo wiki 2, nikuje tumalize hiyo kazi. Hapa Mwihoko kuna kazi ingine ambayo nilimwahidi huyu George, tulikuwa asubuhi na yeye kwa ofisi. Hapa shida yenyewe hata saa hizi tukiwa hapa mnaona giza ikiingia hapa ni kila mtu na kwake na hakuna mtu anaonana na mwingine. Kwa vile hii mataa zote unaona iliyoko hizi chuma ikabaki namna hii. Niko na mataa ambaye nimeleta ya sola na nimempatia George, nataka tuanze kuweka baada ya wiki 2. Na kesho tena nimesema kuna zile mataa ziliwekwa za zamani alafu hazikuwekwa zikakamilika. Nilimpatia go ahead, tukasikilizana washikane na watu wangu, ndio nimpatie hizo cable ilikuwa inabaki na mataa ingine, tumalize hiyo kazi hii Mwihoko ikuwe mahali mazuri, si ndio? Kuwe pahali pazuri. Alafu sasa hii kazi yetu ya kujenga hii madarasa, huyu George sasa karibu nimemaliza mashule yake yote. Imebaki ngapi? Moja peke yake. Ndio ya Kizito. Hizi zingine zote, na unaona hii shule yenye tunajenga ya watoto, si ni shule iko na adabu mzuri? Si iko na mpango mzuri? Huko ni shule ya watoto PP1, ya inaitwa PP2, watoto wenye wamekuja kutoka nyumbani wenye wanaenda class 1. Hiyo katikati hapo ni ofisi ya mwalimu. Pale mnaona pale hizo ni choo za watoto vijana, pande ile ingine wasichana, mwalimu huko nyuma. Alafu tena hapa ninaweka ile mshuha ya tutoto. Wapi George hamjaweka? Aya, mumalize, tunaweka mishuha. Alafu tutoto tunachezea hapa, tunaweka ka kitchen. Mnajua watoto wa kusoma hizi shule zote hizi za Wamatangi, kila mtoto kila siku wiki mzima watoto 60,000 kaunti mzima, wiki kwa wiki. Hakuna mtoto ambaye hakuli mayai kwa shule. Hakuna mtoto ambaye hakunywi uji ya vitamin kila siku, wiki mzima, wiki ingine, wiki ingine, mwezi mzima, term mzima, kaunti mzima, watoto 60,000. Hakuna mtoto kila siku ya Alhamisi hakunywi paketi ya maziwa ambayo imeletwa na Wamatangi. Tumepanga kwa hii shule zetu zote. Nimeshanunua vitabu kwa hizi shule za mwaka mzima, vitabu ziko hapo na walimu. Ndio watoto wakikuja ni kutoka nyumbani, wewe mzazi, mzigo ya mambo ya kuja kununulia mtoto vitabu nimekuondolea. Hapa ndani nikimaliza hii mjengo tena ninaleta desk mpya, ninaleta tule tuviti tumpya tuzuri, tuna hii marangi mzuri ya kupendeza watoto, alafu masomo inakuwa number 1. Tunaenda vizuri? Nyinyi mnajua leo mmekuja kuchukua basari. Ile basari mmekuja kuchukua, wazazi mjue basari ya Wamatangi ni tofauti na zile za zamani. Ya zamani ilikuwa ni basari ya kufanyia watu madharau. Kwa vile mzazi anakuja anapewa shilingi 1,000 baada ya kugojea zaidi ya miezi 5, na ni mara moja kwa mwaka. Basari ya Wamatangi tunapeana mara 5 kwa mwaka. Mwezi wa pili, mwezi wa 4, mwezi wa 6, mwezi wa 8 na Disemba. Ile kitu tu tulikosewa kwa hii ni wenye hawapendi watu wetu. Iko watu walienda huko kwa bunge wakasimamisha basari. Wakasema ati governor wasipeane basari, iwe inapeanwa na watu kutoka Nairobi. Na sisi tunauliza hawa, na hata nyinyi mtatusaidia kuuliza maswali ambaye ni mambo ya haki. Nani atajua shida ya mwana hapa, mwana Mwihoko, mkaaji wa hapa finance? Nani atajua ni mtu amekaa ofisi Nairobi ama ni mtu anakaa hapa jameni? Iko mtu atajua shida yenu kushinda huyu George akiwa amekaa hapa?
Ama WAMATANGI kama niko hapa, na wanapanga huko Nairobi ati basari tusipatiane. Wametusumbua. Hii yenye mnaona tumeleta leo, tulienda kotini, ndio koti wakasema wachilieni hiyo pesa. Nasikia wamerudi huko tena. Na sisi tutapambana nao na lazima tutawashinda. Kwa vile sisi kazi yetu ni kuhudumia watu, hawa wanataka kujionyesha na wanataka kutumia pesa yenu kuja kutafutia kura. Tuko pamoja jameni? Kwa hivyo niwaambie hii kazi yetu sisi tunaenda mzuri. Basari yetu leo mkichukua hii, tunang'ang'ania hiyo ingine. Tukifika mwezi wa Septemba, mwezi wa 11, tena tuko na basari ingine. Ya mwisho tusikilizane, kwa vile hapa kuna kazi tulikuwa tumesema tutafanya na George, na aliniambia imeanza kutembea mzuri. Mambo mawili ya maji, na aliniambia inaanza kutembea, ndio hapa kila mtu apate maji, tuachane na shida. Ya pili tukasema hapa tunapangia mambo ya title deed zetu. Na kwa vile huyu George tuliongea, tukaongea naye mambo ya huko ile block 9, watu wako na kesi huko, tukasema mambo ya block 10, title hizo zote tumepanga, tunakuja kuwaletea hizo title deed. Tunaenda mzuri jameni. So sasa mimi nataka niwaambie, kwa vile sitaki kuongea sana, na mimi tuko na nyinyi pamoja. Ile kitu tu nitawauliza jameni, watu wa Kiambu, mara hii mkubali tufanye kazi tofauti na vile tumekuwa tunadanganywa zamani. Tuko pamoja? Tuhamado itu. Yaani msikubali iwe ati sisi tunakuja tunachaguana, watu tukichagua wanaenda wanapotelea Nairobi, wanapotelea wapi? Tukifika hapa wanatugojea tu miezi mitatu, imefika wakati wa kura ndio wanarudi hapa kutudanganya. Alafu na nyinyi mnakubali kudanganyika. Nimugetekera kuheneka litarere. Mtakubali kudanganywa? Tafadhali mara hii tuambie watu tumechanuka ama namna gani? Ukikuja kutuomba kura, utuombe kura, tukikupatia weka na sisi hapa. Fanya kazi na utuletee ripoti ya kutuonesha ile kazi umefanya. Sio kutugojea miezi miwili tu wakati ya campaign, unakuja hapa na mia mia, unakuja na watu ya muziki hapa, sijui umetoa wapi, alafu unarudi na watu yako ya muziki tukikuchagua. Unatuacha sisi na shida yetu. Kana tu wadoi tu. Kwa hivyo tupange namna hiyo, alafu niwaulize jameni, sasa baada ya hii kazi sisi tunang'ang'ana na nyinyi hivi, mtatusahau haki ya Mungu? Nimugakinya handu hii muriganwo ni ithuĩ. Tafadhali, tafadhali, unajua sisi tunaaminiana na nyinyi. Tukifika safari huko msifike tena pahali msahau na sisi, ama namna gani? Mimi nataka tumalize hii kazi hii kaunti ya Kiambu kufikia mwaka wa 2027, tukifikisha 2032, yule mtu atatafuta hii kiti ya governor, iwe ni mtu baada ya sisi, ni mtu wako na adabu ya kuhudumia watu, ama namna gani jameni? Hapa hatutaleta waongo tena, na hii kazi ya governor itakuwa inapatiwa mtu anakuwa na haja na watu ya Kiambu, ama namna gani jameni? So unajua sasa nyinyi mnachagua watu, ukichagua mtu anakaa miaka 5. Huyu jamaa mtu alikuwa hapa tu na sisi, baada ya hiyo anakuwa bilionea, anapotea anaenda kukaa Muthaiga mwingine. Kwani kazi yetu ni kufanya watu wakuwe mabilionea? Si hata sisi ni watu wa Mungu. Ndio unaona mimi nang'ang'ana na nyinyi hapa, na hata watu wakinichukia nawaambia wanichukie zaidi. Lakini mimi ninakaa na nyinyi. Hawa vita yangu na hawa watu mnaona wananipiga, sio kitu kingine, ni nyinyi. Kwa vile wanasema ati huyu anaenda kuchukua vijana kupatia nguruwe, anafikiri tutatoa wapi watu wa kutupigia kampeni. Wanasema ati mimi nachukua wamama kuwapatia kuku na toshui, ati halafu mimi natolea watu ile wanatumianga wakati ya kampeni. Na mimi nimesema la, huyo mama nikimpatia kashui yake amesimama, atakuwa mtu kama wewe. Ama namna gani jameni? Hawa vijana wetu hapa nikipatia tunguruwe ataacha yake mbili itazaa, atakuwa mkulima, atakuanga na elfu yake 50 kwa mfuko. Ama namna gani jameni? Yes, hiyo ndio njia. Mambo ya siasa mimi nilisema kama governor wa Kiambu, hakuna mahali tunapiga siasa kwa hii county mwaka huu na mwaka wa 26. Sisi tunafanya kazi. Ama namna gani? Mwenye anataka siasa aende afanyie kwake, akuje hapa 27, atatupata tukiwa ready. Ama namna gani jameni? Ya, sawa sawa. Kwa hivyo mwache nimalizie hapo, tusikizane, tupangane mpango mzuri ya haraka haraka ndio watu wetu. Cheki ziko wapi? Mwenye cheki kuja. Wapi kamati ya basari hapa? Kamati kujeni, George kuja. Wapi kamati ya basari? Aya, cheki zetu zote za Mwihoko zote ndio hizi hapa, ndio muone na ushahidi nimezileta na nimeziwacha. Hapa niko na cheki moja hapa ya haraka haraka, niko na cheki moja ya shilingi 90,000, 90,000 ya watoto wa Mwihoko Secondary. Hapa kuna mzazi ako na mtoto Mwihoko Secondary. Haya, mundu na Mwihoko Secondary, mwana Mwihoko Secondary. Nani ako na mtoto Mwihoko Secondary?
Kamoja mmoja wawili wakuje tu hapa, niko na cheki ya 90,000 kuja hapa. Wamatangi amesema hakuna mtoto anapewa pesa iko chini ya shilingi 9, 5000. Sasa wewe angalia hapa kama kuna mtoto amepata pesa iko chini ya 5,000. Angalia hawa watoto wote. Umeonaje? Iko
Hapa ni kusema ukweli.
Ndio.
Kupewa pesa kupewa.
Ndio, ziko
5,000 each.
5000 kila mtoto.
90,000.
Haya, kuja hapa tupige kapicha na nyinyi, shika hapa nini George na wao wengine, tupige kapicha ya ushahidi, check zote zimekuja, ndio hizo tumwachia kamati na George. Kesho watu wapewe check kwa vile leo kumekuwa usiku. Tupangane na watu wetu vizuri. Shika hiyo check, weka hapo mzuri. Haya, panga mambo yetu ya vizuri ndio tumaliza malize na watu wakimbie nyumbani kama kuna mwangaza. Sawa sawa. Maliza hiyo.
Situpigie kama na makofi mazuri, si ndio?
Oh, goja kidogo. Iko kitu nimesahau ya muhimu kwa vile hapa mnajua nilikuja mara mbili tukasema tunaanzisha hospitali ya Mwihoko. Nikapatia mtu kazi akazembea. Nikampatia tena akakuja akaleta mchezo nikamfukuza. Hii hospitali ya hapa nimeipatia pesa ya kufanyiwa kazi milioni 58, 58 million ya hospitali ya hapa. Nataka huyu George wakati tunaanza kujenga hiyo shule moja hiyo tumebakisha hiyo moja tu, nitakuwa na mimi nimekuja na contractor tujenge hii hospitali ya hapa na nyinyi mupate. Na wenye wanatembelea hapa chini hapo Kahawa Sukari, mnaona nimeshajenga hiyo hospitali hapo Kahawa Sukari na imekwisha. Si mnaona? Ndio. Sasa na hapa najenga exactly kama hiyo. Ndio nyinyi mnakuwa na yenu hapa. Tuko pamoja jameni? Aya, sawa sawa, Mungu awabariki, awatende vyema, tupange haraka haraka nani. Barikiweni, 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 barikiweni. Asanteni.
Wapi makofi ya gavana wetu?
Asante.
Tupigie makofi mazuri. Asante sana. Naomba mchungaji akuje atufungie kwa dakika haraka. Mchungaji, dakika tu moja tufungie na maombi ndio tuendelee.
Bwana asifiwe. Inua mikono yako sababu ya gavana na Mungu. Inua mikono yako hivyo tu, tuombe, tuheshimu Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa wema wako na sabili zako mfalme. Ni asante sababu hii shughuli ilianza asubuhi mfalme, na baba yetu ushakuwa pamoja nasi dadi. Tunasema ni asante kwa ukuu wako sababu ya kiongozi wetu gavana. Baba, tunajua ya kwamba hii kazi anafanya sababu ya upendo, ya kwamba malipo wewe ndio unalipanga Mungu, ukaweza kukambariki na kumuinua, ukaweza kukamuongeza miaka mingi mfalme. Ni asante kwa wema wako Jehova, wewe wastahili sifa na utukufu Jehova. Gavana wetu, hata Mungu wa majeshi, tukifika 2027 Bwana, tunasema ya kwamba akaweze kukaingia katika jina la Yesu Kristo. Tunasema wewe ndio utamuongoza hata siku ile atakaa miaka yake ya uzeeni. Mungu utampatia miaka mingi Jehova, sababu ya matendo mema. Mkumbuke kama vile ulikumbuka Nehemia. Bwana, ni asante kwa ukuu wako Jehova, wastahili sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen.
Tunaomba vijana wote na wazee, vijana wote na wazee waende hapa nyuma, watoke nje hapo. Kuna barabara iko hapo, endeni hapo. Kuna watu.
Tumepanga na huyu George. Tukasikilizana. Mimi mnakumbuka wakati ya mafuriko nilienda pale hapo kwa jeshi na nikatetea watu wa Mwihoko wakati ile ukuta ilibomoka huko karibu tufurikiwe na maji. Nikaenda nikateta huko, wakaturuhusu tukakata mtaro kutoka huko kwa jeshi mpaka mtoni. Alafu tukasikizana na hao watu ya kwamba wanipe nafasi niingie hapo ndani niwachimbulie mahali wanataka kuchimba dam, na mimi nitoe hiyo murram yote iko hapo na mawe nitengeneze, nikuje niwaundie barabara.